Unyangisi yule pale. We Telegram, eti Telegram tena. We Shemtoi.
Oi, niambie Posh Queen. Ah, ngala yakowe. Karibu mezani Posh Queen.
Mimi sio Posh Queen wewe. Nadhani unanifahamu vizuri. Tuheshimiane bwana mdogo. Mimi ni mjomba Nchumali. Mwaka jana tumekimbizana sana. Mimi, wewe, baba yako na Bakari Kiboga. Tumekimbizana sana kuhusiana na wewe bwana mdogo. Naona sasa safari hii umekuja kunchokonola tena.
Bado sikukumbuki vizuri mjomba. Unajua mimi superstar. Sasa masuperstar huwa tunasahau sahau kidogo watu. Sasa mimi bado sura kweli naikumbuka kama nilishawahi kukutana na wewe, lakini bado kumbukumbu sina. Wewe ni nani vile?
Mimi ni tangwa mjomba Nchumali. Naitwa mjomba Nchumali, mganga nguli, mganga kiboko ya kupasulia watu mayai kwenye kishundu. Nimekwambia mwaka jana niliwahi kuhimbana na baba yako, alimanusura niwekee posa. Na mwaka huu kidogo ilibaki kidogo kanipeleka Dingazija, ila kanirudisha mwenyewe. Mimi ni mjomba Nchumali.
Aha, mjomba Nchumali. Kumbukumbu sasa ndo zimerudi hapa na kukumbuka vizuri. Mjomba Nchumali, wewe mwenye kilinge ulikuwa unaimba kikili kikili Nchumali kikili mjomba Nchumali. Na kukumbuka vizuri bwana. Aishe, nimekumisi sana.
Sitaki ikunga mie. Unanimisi vipi mwanaume mwenzako? Hebu tulia bwana. Eti nimekumisi sana. We, hebu acha ujinga bwana. Nimekuja hapa kwa shari, sijaja kwa wema kabisa hapa mwenzako nimekuja. Nataka unipatie Telegram.
Nikupatie Telegram? Telegram hichi? Hivyo umechanganyikiwa. Mimi na Telegram wapi na wapi? Telegram ni application ya watu wazungu huko, wanaimiliki wazungu wenyewe wapo huko nje, nchi za nje huko. Alafu sasa hivi unaniambia eti nikupatie Telegram. Mimi sina Telegram ya kukupatia mjomba. Telegram hichi?
Hivyo mbwango antenda mimi nafinula eh? Kwani ni nani asiyejua? Watu wengi wanajua kabisa kwamba Telegram wewe ndo unaimiliki, na hiyo Telegram wewe umeweka machafu mbalimbali. Moja ya machafu hayo ni machafu ya binti yangu. We bwana we, hiza kwa shari ya hadielo. Naomba application hiyo ya Telegram unipatie.
Mimi sina application. Alafu wewe unachanganya material wewe. Ukisema kwamba mimi namiliki application ya Telegram ni ya kwangu, unakosea. Application sio ya kwangu. Application ni ya wazungu. Mimi nimeenda kudownload tu Play Store nikatengeneza account. Kama na wewe unataka nenda ka download.
Sasa nikadownload ya nini? Mimi nataka hiyo ya kwako. Ya kwako wewe ndio inatakataka. Bwana we, tusizunguke sana. Hiyo Telegram yako wewe umeweka video nyingi nyingi nyingi. Moja ya video hizo ni video ya mwanangu Karunde. Sasa mwanangu anadhalilika huko mtaani. Nataka hiyo Telegram video ifutwe mara moja.
Aha, ungesema hivyo toka mwanzo mzee wangu, mimi ningekuelewa. Sasa unakuja hapo unasema tu nataka Telegram, nataka. Sasa Telegram hiyo mimi nitaifyokola wapi? Sina Telegram. Sasa mjomba, mimi bwana video nafuta. Kama unataka nifute video za mwanao nafuta, lakini mikataba yangu iko hivi. Kwa mtu ambaye ni wa kawaida mshikaji tu, video yake imo naifuta kwa laki. Lakini watu ambao walishawahi kunichokonola kama mwanao Karunde, aishe video yake nafuta kwa milioni 3.
Milioni 3. Yaani ufute video ya mwanangu moja tu kwa milioni 3. Pesa mimi sina. Pesa hiyo mimi nitaifyokola wapi? Sina fedha ya namna hiyo. Wewe video ya mwanangu utafuta bila hata senti 5. Usinitolee macho, futa hiyo video, sina pesa mimi.
Aisha, kama huna pesa nenda kajitafute mjomba. Mimi sifuti video bila milioni 3. Hapa video haifutwi bila shilingi milioni 3. Kwa sababu kwanza mtoto wako amenisumbua sana. Alafu unasema eti futa video, mimi sina pesa. Nenda kauze uganga uje ufute video.
Acha bwana we, hizo dharau sasa. Mimi nikauze uganga nije nifute. Anaongea ufila gani? Uganga wa ukoo ule mimi siwezi kuuza bwana we. Mimi nimekwambia nimekuja kwa shari. Video kama hutafuta kwa amani, utafuta kwa shari.
Mjomba Nchumali, bila milioni 3 mimi niko tayari kufuta video kwa shari.
Sasa kauleni huku moto, huku cheche, mbwi mbwi. Jamani, kamfyokola nde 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 kamfyokola mamedo kamfyokola nde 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 kamfyokola. Wewe unataka ubabe? Haya, ngoja nikuonyeshe ufilangoto sasa.
Aishe, unataka kunifanya nini?
Ngoja uone. Jamani, mizi mnampasulia mayai 10 huyu kijana.
Nampasulia mayai ya bundi kwenye kishungi. Unafuta hufuti?
Mimi sifuti.
Unasemaje?
Sifuti.
Ah, kodi ya mimi. Wewe ndo unaitwa afande nani? Afande Ngunga. Wewe unaongeaje na kamishina mkuu umelegeza domo kiasi hicho? Mimi ni kiongozi wako. Kaza wakati unaongea, afu mtoto wa kiume. Unaitwa nani? Afande Ngunga, mkata umeme, katili la makatili. Ili gereza lina vimboya mtupu. Hiki si kimboya hiki. Kama sio kimboya basi ni mlenda wa kigogo. We bwana, hebu nisikilize. Nimeingia ofisini kwa mkuu wako kule sijamkuta. Kusema ukweli, ukiachana na rumors ambazo zinasambaa mtaani, takataka zilizofanyika hapa gerezani za video za hovyo zinazosambaa kwenye mitandao ya Telegram. Sasa mimi nimeona pia hata ufanyaji kazi wa hapa nimefuatilia ni wa hovyo sana. Dokumenti zinapotea, taarifa za wafungwa zinapotea, hazifiki kwa wakati. Yaani ni takataka mtupu. Sasa nakuuliza, yuko wapi mkuu wako kwanza? Bwana Batazali huyo mla viboga yupo kule ofisini kwake. Mimi ndo natoka saizi ofisini kwake. Nimepiga simu ya ofisi haipokelewi. Nimefika ofisini kwake pia hayupo. Ndio maana nakuuliza wewe, yuko wapi mkuu wako? Lo, mie hata sijui alipokwenda. Nilimuona tu akiingia ofisini kwake. Sasa wewe bwana Ngunga, wewe muda wote uko hapa reception. Kama ulimuona akiingia, umeshindwaje kumuona akitoka wakati muda wote wewe uko hapa na hamna sehemu nyingine ya kupita zaidi ya hapa? Mie namuona akiingia tu, lakini akitoka sijamuona, labda nililegea. Hey, hili gereza limejaa vilaza mtupu, na safari hii nawaambia tu nitawafukuza kazi wote. Sasa mimi nakwambiaje, huu ujumbe uje umpatie mkuu wako hapa akirudi. Mwambie kamishna amekuja hapa na ameacha ujumbe huu, aandae barua ya maelekezo iwe na maelezo yanayojitosheleza kwamba kwa nini anachelewesha taarifa za wafungwa na pia ni kwa nini anafanya mambo ya kipuuzi ya hovyo hovyo kwenye ofisi ya magereza. Yule bwana ana upwipwi uliopitiliza. Nadhani umenielewa nilichokwambia, maana naona unabwabwaja tu. Mpe hii taarifa na umwambie ajiandae kisaikolojia, muda wowote ule kibarua kinaota nyasi. Sawa mkuu. Na we kaza, mtoto wa kiume, usilegee kiasi hicho. Ukiendekeza ulegevu wa namna hiyo, utaenda kufanya kazi jikoni. La, naenda kufanya kazi jikoni. Kwenda kufanya kazi jikoni. We Ngunga, kaza, usilegee. Ngunga, kaza we. Oi, oi, nishakaza hivyo tena. Bikachala na Dr. Martha, kwanza naombeni mnisamehe sana. Mnisamehe sana mimi Batazali. Na pia nataka mtambue kwamba ishu ambayo inaendelea sasa hivi Telegram si kwamba ni udhalilishaji kwenu tu, ni kwangu pia. Hata mimi pia nadhalilika. Isitoshe mimi ni mtu mkubwa, nina wadhifa mkubwa pale gerezani. Kwa hiyo naomba mnisamehe na pia mfahamu kwamba mimi sikurekodi hizi video kwa sababu ya kwenda kuziweka Telegram na kuwadhalilisha nyie, ila tu imetokea bahati mbaya.
Ila mimi umenikosea sana aisee, kwa sababu hukuniambia toka mwanzo kwamba unarekodi. Ungeniambia kwamba unarekodi mimi nisingekubali kuna ila mimi nikatae kwa situation yoyote tu ningekubali. Na upwipwe ule mimi ungeniambia, lakini ungeniambia kwamba mimi narekodi, hukuniambia we baba.
Ndio maana nimetanguliza samahani. Nisamehe sana Dr. Martha. Mimi mwenyewe nimerekodi hizi video, sikudhani kabisa kama yangetokea haya. Ningejua kwamba haya yatatokea, nisingejaribu kukufanyia vile.
Umenikata ujue Batazali. Imagine mimi nilikuwa naolewa na mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume ambaye nilikuwa namtaka miaka yote, tunasumbuana. Leo alikuwa tayari kashafikia hatua ya kunioa, kufunga ndoa, na ndoa imevunjika kwa sababu ya upuuzi wa namna hii. Yaani umenikata kwa kweli, nimedhalilika. Yaani nimedhalilika mara mbili kwenye video, nimedhalilika kwenye harusi. Mungu wangu mimi. Pole sana Dr. Martha. Yaani mimi nimedhalilika lakini najiona kama sijadhalilika. Wewe ndo umezidi, umepitiliza. Maana umezomewa kwenye harusi na bado watu wanaziona video zako huko Telegram. Homa medo! Homame, naitahi mie. Naitahi, nitaiweka wapi sura yangu mimi Dr. Martha? Nimedhalilika vikubwa.
Pole Dr. Martha, nyamaza, hizo kelele hazitasaidia chochote. Ndio maana nimewaita hapa kikao kidogo ili tujadiliane tunawezaje kumkamata Shemtoi na kumtaka afute zile video mara moja. Maana nahisi akifuta zile video aibu hii itakuwa si ya kudumu, itakuwa ni ya muda mfupi tu. Watu ambao watakuwa nazo wataangalia, watachoka, watafuta na hawatazipata tena. Ishu ni zifutwe kule Telegram.
Swadakta kabisa, tumkomalie Shemtoi afute zile video. Shemtoi, futa video. Shemtoi, futa video.
Shemtoi, futa video.
We Shemtoi, futa video.
Shemtoi, futa video.
We dogo we, mimi sina muda wa kupoteza. Telegram unanipa hunipi?
Sikupi.
Telegram unanipa hunipi?
Sikupi.
Chahusika wose dieloa, tunaondoka wote.
Unataka kunipeleka wapi mzee?
Wakoza dielo. Fyatuka.